DeadBeat kila siku saa 6 na Massawe Japanni.
Hello.
Vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Ann.
Sema Ann.
Yeah.
Ehe, story yako ni gani?
Nilikuwa na mpenzi tukapata naye mtoto tukiwa 19 years.
Mhm. Mhm.
Baadaye akaruka mtoto.
Mhm.
Sahii mtoto ni miaka 10, hajaimsaidia tangu nijifungue.
Mhm.
Ann,
Yeah.
miaka 10.
Miaka 10.
Ehe, na hii miaka yote hujamtafuta?
Wakati nilijifungua alikuja kuona mtoto nikiwa na miezi 4.
Mhm.
Sasa alikuja kuona na mtoto na miezi 4, akuja akapiga mtoto picha na alikuja akiwa na mikono tupu. Nikamwambia unakujaje kuona mtoto hata bila sabuni? Na unajua mimi sina wazazi, nang'ang'ana peke yangu. Sasa hapo akapiga mtoto picha, shilingi 10 ikatoka kwa mfuko yake ikakaa chini, akaniambia chukua hiyo shilingi 10 nunulie mtoto sabuni.
Mhm.
Nikamwambia shilingi 10 nanunua sabuni kweli? Sikuchukua. Hapo akaamka akaenda.
Mtoto na miaka mingapi ati?
Mtoto ako na miaka 10 sahii.
Na mlikosania nini we na baba mtoto?
Tukukosana, ni ile tulikuwa tumeoana, ni ile alipea mimba nikiwa na 19 years.
Na yeye alikuwa na umri gani?
Akaniambia, ha?
Yeye alikuwa na miaka mingapi?
Yeye alikuwa na 26.
Alikuwa tayari na familia yake?
Alikuwa angali shule, akaniambia nikaekae, nikienda kwao nikiwa na ujauzito hata lipiwa school fees.
We. Ye maisha yake yaendelee, yako ikwame.
Ni hivyo.
Alikuwa kwa hivyo ana kazi.
Alikuwa college, ndio baadaye akaenda akaandikwa UT kwa primary ingine hapo. Sasa wakati mimi nilienda sasa, alikuwa anafunza hiyo shule, nikamwambia nimekuja sasa. Mtoto alikuwa hapo na miezi 8.
Mhm.
Mwalimu kwa hivyo.
Alikuwa mwalimu.
Ehe, ulipoenda kwake akakwambia nini?
Mimi nilienda kwao. Sasa penye alikuwa amenionyesha, kumbe ilikuwa kwao, alikuwa kwa baba yake mwingine. Sasa hapo ndio akanielekeza kwao, nikaenda nikapata ndugu yake, alikuwa shule, akaenda akaitwa, hakukuja. Sasa tukaongea na ndugu yake, nikamwelezea mimi nimekuja juu nyumbani mimi sina wazazi, na yeye ameniambia nikae nisikuja hata nikiwa school fees. Nimevumilia, amemaliza college, sasa ni mwalimu.
Unajua ile shule anasomesha?
Sasa
Unajua pale anaposomesha?
alikuwa najua but aliachanga hiyo shule akatoroka akaenda Bungoma.
Lakini hiyo shule unaijua pia?
Nilikuwa naijua but aliacha.
Sasa katika hii
So anafanya nini saizi?
Sasa ako Bungoma but sielewi chenye anafanya juu aliniambia nimetoroka hutai nipata tena.
Alikwambia ametoroka hutawahi kumpata tena.
Mungu wanaume.
Mkorofi.
Fimbo.
Ashaimwona mtoto?
Fimbo ya mtoto
I know.
Aliona mtoto akiwa mwisho akimwona alikuwa na miezi 8.
mkorofi. Kai.
He, na mbona hujamshtaki hii miaka yote Ann? Miaka 10 ni muda mrefu.
Najua nakaa najipa moyo, nasema acha nichunge mtoto, naenda kazi ya nyumba, lakini kwa saa hii nimeumwa na kifua, sasa niko tu kwa mlango
Sasa sahii yeye ni ako na familia yake sahii.
nikidhani sijai rudi kwao tena.
Mm. Okay.
Yeah.
Haya, sawa, wacha tumpigie. Na namba yake ulitoa wapi?
Namba yake nilikuwa nayo kuanzia tukipendana mpaka wa saa hii hajai badilisha.
Huwa mnaongea?
Huwa nikiongea nikimwelezea kuhusu mtoto anakata simu. Anasema mimi nitafute pesa ya DNA twende tupime.
Si? Anaitwa nani?
Gilbert Kiprop.
Kiprop. Sawa.
Yeah.
Boyot.
Huyo.
Gili. Gilbert. Gili.
Itayarisha kwa for war.
Gili.
Umesema ni mwalimu?
Please enter your complete PIN number.
Na mwalimu ni notorious.
Safari ya mwisho ulikuwa unajua anasomesha somo gani?
Somo. Sikujua juu alikuwa tu ni ameandikwa.
Haya, nyamaza. Uko kwa class.
Say lunch. Mr. Kiprop.
Yes?
Good afternoon.
Good afternoon to you.
My name is Catherine.
Sorry?
My name is Catherine.
Calvin?
Catherine, Catherine, Catherine.
Yes? Uh-huh.
Nilikuwa natafuta mwalimu wa tuition. So nikapatiwa namba yako, nikaambiwa wewe ni mwalimu lakini sijui unasomesha which subjects?
Yeah? Hapana. Ni wrong number.
We si mwalimu? You're not a teacher?
Nilitoka hiyo profession kitambo.
You're not a teacher?
Yeah, I'm no longer a teacher.
Oh, you're no longer a teacher.
Yeah.
Ah, okay, sorry, sorry. Oh, before uende kuna mtu hapa anataka kuongea na wewe. Ann.
Yes.
Ongea naye.
Hi.
Gilbert.
Yes?
Gilbert.
Yes?
Mambo. Mambo.
Poa.
Uliamuaje story ya mtoto kweli? Sasa mtoto ni 10 years.
Please enter the number you wish to call and then press the
Mtoto anajisumbua.
I knew, I knew, I knew, I knew, I knew atakata.
pound key.
Of course.
We, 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 gili, gili, gili. I'm no longer in that profession. We.
Kizungu mingi na mtoto ndio hutaki kulea?
Imagine. Wacha tumjaribu tena.
Please enter your complete PIN number.
Na hatashika by the way.
Of course.
We, ni mkali? Alikuwa mkali hivi?
Anafanya.
Ann. Ann, itabidi tu uende katika idara ya watoto.
Yes. Ni sawa.
Huyu hatashika simu, tutashinda hapa. Mpeleke, wacha kama aoni kama hatakusikia, wacha atatii sheria.
Ni sawa.
Yeah.
Haya, nashukuru.
Safi, tuko pamoja, nasema asante.
Asante pia.